Sikize mzuri, tunasema uongozi wa vijana ni kesho. Kama tunasema viongozi wa vijana ni kesho, sisi kama Linda Mwananchi tumewaletea kijana anaitwa Babu, kwa sababu bila babu tabu.
Tabu.
Kama kuna tabu, ako na jibu la ajabu kwa adabu. Baada ya babu, baba ni babu. Tumewapea gavana hapa Nairobi, nyinyi mtupee kijana. Juu Senator Sifuna amesema anaenda president. Kama pale DCP ama pale Wiper tuko na senator anaitwa Ken Babu, amesimama ako kwa United Opposition ya Gachagua. Tumpe senator Gakuya, tumrudishe pale MP pale Embakasi North. Hajaiongea kwa parliament na si kuwa mkabila, hajaiongea. Arudi aende aongee kwa parliament, hata aseme Mr. Speaker sir, na akae chini.
Na akae chini. Hata kwa wananchi peke yake anashindwa kuongea kwa gari.
Hata kwa wananchi alikuja hapa kwa soko, nani aliongelesha? Kuna mtu aliongelesha?
Anashindwa kuongea akiwa juu ya gari.
So nataka kusema hivi, tupee kiongozi ule ako ready kwenda kututetea. Tusichague ukabila, tuchague kiongozi. Pale women na deputy governor wa hapa Nairobi tumewaletea tena msichana mdogo Mkikuyu, msichana mrembo anaitwa Pauline Njoroge, deputy governor wa Babu kwa sababu
Hey! Yes.
Pauline Njoroge akiambia Babu pale Aterere, Babu anamwambia iwachonga. Na pale women rep tumewatafutia tena mama ako na maskwembe, anatingizia Babu, anafurahia, anafanya kazi, anaitwa Millicent Omanga.
Omanga.
Tuna Mangamanga na Omanga wa DCP. Si hapo tumechanganya mzuri? Nairobi siko sawa. Na tukipea Omanga na ni Mkisii aulize Babu Tebango, Babu amwambie niko sawa kwa Kijaluo.
Beyond.
Na sasa sisi Waluhya tutafute pale speaker wa County Assembly ya Nairobi, na Mkamba tumpe majority leader pale wapi? Kwa County Assembly.
Hiyo serikali imeisha ya Nairobi kama
Hiyo serikali ishaisha. Na saa hiyo president either ni Sifuna, Kalonzo, na tupee pia minister wa security Mkikuyu, tupee pale speaker wa National Assembly Martha Karua, na Senate tupee Eugene Wamalwa.
yenyewe wameipanga vizuri.
Mambo imeisha na Kenya inaenda mbele. Na mkumbuke wakati milima mbili inakutana, Kenya inasonganga mbele. Wakati Kibaki alikutana na kijana Wamalwa, Kenya ilisonga mbele. Mount Elgon ilikuwa imekutana na Mount Kenya. Saa hiyo hatukuwa tumeweka Lake Victoria kando, lakini juu saa hii Babu ako kwa sababu tutamweka hapo na Kenya inaenda wapi? Na simkuje tuongeange hii maneno hapa. Na tukisema maandamano si tunaenda. Si muliona niliwa represent. Mimi niliwaambia as long as niko kwa bunge la mwananchi hapa, mtaniona kila mahali. Nilienda pale nikasema.